Siku ya kwanza ya kuwapiga msasa makatibu wateule ilianza kwa kasi hii leo, makatibu wateule wakipata fursa ya kutetea uteuzi wao kuongoza baadhi ya idara za serikali. Julius Korir aliyeteuliwa kuongoza idara mpya ya masuala ya mawaziri alikuwa na wakati mgumu kueleza ni vipi shilingi bilioni 7 zilipotea katika wizara ya fedha alipokuwa akihudumu. Mwanahabari wetu Emmanuel To na mengi zaidi.
Mmoja baada ya mwingine, makatibu 10 wateule walifika mbele ya kamati za bunge la taifa ili kupigwa msasa kubaini ufaafu wao kutekeleza wajibu wao katika wizara walizotengewa. Dr. Julius Korir aliyeteuliwa kuongoza afisi mpya ya katibu wa masuala ya baraza iliyo chini ya afisi ya naibu rais akieleza ni vipi idara yake haitagongana kikazi na ile ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
So this is not a duplication, because I remember at times we would get directives, but there's no mechanism of reporting back. So through this office, we'll be able now to have a mechanism where each principal secretary that has been given a directive to implement will have a feedback loop, so that I receive their feedback and then feed to cabinet, and then the cabinet is able to see whether the implementation of those directives have been done.
Korir aliye na mali ya shilingi milioni 206 amehudumu katika nafasi tofauti tofauti serikalini tangu mwaka 2014. Ila katika harakati za msasa alikabiliwa na mizimu ya sakata ya shilingi bilioni 7 ya usambazaji wa vifaa vya kiafya MES alipohudumu kama katibu wa kudumu wizara ya afya.
They have closed the investigation, because the irony was that the president allocated 1.2 billion, and before even we could document and itemize what to procure for food, somebody went and said money has been stolen, and I think it was an excuse to transfer the function elsewhere.
Mwingine aliyewasili kutetea nafasi yake ni Raymond Omollo aliyeteuliwa na Rais William Ruto kuchukua usukani wa idara ya usalama wa ndani, akieleza namna atakavyokabiliana na utovu wa usalama nchini.
What measures will you come up with, or that's differently, to ensure that the State Department that you have been nominated is efficient?
If there is an incident, then we can be able to tag or link those specific guns or bullets to individuals, so that then people are then held to account in the event that they are not properly being used or being misused.
Na walipokuwa wanatetea nafasi zao, Dr. Chris Kiptoo ambaye ni katibu mteule wa hazina ya kitaifa alizungumzia deni la kitaifa linalokaribia alama ya shilingi trilioni 10. Katibu mteule wa ukuzaji wa mimea Philip Kelo Harsame pia alilizamia swala la GMO.
Issue of GMO was wrongly handled in 2012 by the then Health Minister, Mrs. Beth Mugo. It was a misleading policy. A lot of scientific experiments were done and found out that GMO food do not cause cancer.
Harsame ana mali ya shilingi milioni 100. Wengine waliofika bungeni Jumatatu ni Harry Kimutai wa mifugo, James Muhati wa upangaji wa uchumi, Balozi Profesa Bitok wa huduma za raia, Peter Tumu usambazaji wa bidhaa za matibabu, Aurelia Rono wa masuala ya bunge na Dr. Josephine Mburu aliyeteuliwa kuongoza masuala ya viwango vya afya. Na baada ya siku ya kwanza ya kupigwa msasa kwa makatibu wateule, sasa itakuwa ni zamu ya wengine 12 kesho kufika hapa bungeni kutetea nafasi zao za uteuzi katika serikali ya Kenya Kwanza. Emmanuel To, KTN News, majengo ya bunge, Nairobi.
Asante sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiendelea mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi yanaposhika kasi.